Imani ili niweze kutoa kile ambacho niko nacho, lakini ukisema niongee Kizungu sijui, lakini nimeokoka. Haleluya! Na not only kuokoka, nimeitwa na hiyo Kikamba nyingi, nimeitwa na hiyo Kiswahili nyingi, lakini Bwana anajua kuna mtumishi wangu amesimama wapi. Ila basi mtumishi huyu kile Mungu anataka kunyenyekea. Jina la Bwana litukuzwe. Yule mtu akamwambia Bwana, najua waweza nitakasa, lakini hakwenda tu hivi hivi. Alipofika tu kwa Yesu alibow down, alianguka. Ambia mtu jifunze. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninashangaa watakatifu wa Mungu, praise and worship team wanaabudu na macho wamekodoa. Ni wewe na macho ai, ni wewe, hata jicho alivunjwi kama goti alivunjiki, jicho alivunjiki. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona watu wa sifa wanaabudu Bwana, jicho limewatoka, halifungiki, yaani unaangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini huyu mtu alienda akajua nothing else inaweza mfikisha kwa Yesu isipokuwa ibada. Mungu anataka ibada kwetu, hahitaji chochote. Hata kama ni nyimbo unaimba, imba kama ibada. Haleluya! Maana nyimbo ni sehemu za nini? Za ibada. Haleluya! Kama ni kuomba, omba kama ibada, ifanye maombi yako kuwa ibada mbele za Bwana. Glory be to God. Hata kuhubiri na kuhubiri nahitajika kunyenyekea, nivunjike, maana pia ni ibada ninafanya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Kanisa hatuwezi mfikia Yesu mpaka tujifundishe kunyenyekea. Amen. Kunyenyekea miguuni pa Yesu ili tukamwone Bwana. Hauwezi kumwona Mungu ukiwa unajua kila kitu. Ambia mtu ni wewe. Haleluya. Uliza mtu kisha usisikira. Haleluya. Yaani huwezi kumfikia Mungu ukiwa unajua kila kitu. Amen. Huyu mtu alienda akamwambia Bwana, ukitaka tena, akiwa ameanguka, namuona katika jicho la roho ameanguka, hata naona kama alikuwa amelala kabisa. Ukitaka, maana alikuwa amechoka. Wakristo leo hakuna kuchoka. Most Christians hawachoki, yaani kila kitu ni kawaida, yaani kila kitu ni kawaida tu. Uendelee kuishi, ulale, ukiamka na haleluya, mwana waina lina nundu nitangukana nitokela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo inavyotakikana. Kila saa Bwana anataka mtu anayempatia ibada. Watu wakasema ibada ni Jumamosi, wengine wanasemanga siku ya Sabato ni Jumamosi, wengine wanasema siku ya Sabato ni Ijumaa, wengine wanasema siku ya Sabato ni Jumapili. Lakini ukweli wa mambo, siku ya Sabato kwa mtu aliyeokoka ni kila siku, every day. Ukilala ukiamka, hiyo ni ibada. Glory be to God. Lakini utakuta watu wanafanya ibada Jumapili peke yake, siku zile zingine wako kwenye maisha yao ya kawaida, wakifanya vitu vya kawaida, wakiendelea kama ni mshenene na msheneko. Jina la Bwana litukuzwe. Kama ni msheneneko na msheneneko, mpaka siku ya Jumapili ndio tutakuja kutubu. Hapo ndio tutatoa ibada, na siku ya Jumamosi tutakesha kutubu, maana tumesheneneka vya kutosha. Jina la Bwana litukuzwe. Kama ni dhambi, maisha tumeyaponda kuanzia Jumatatu, Jumapili jioni ndio tumeanza kuponda maisha. Tumefanya mambo yetu from Sunday evening mpaka tumefikisha Saturday evening, ndio tumekumbuka kesho ni ibada. Ambia mtu achane na yeye, mwambie ibada ni kila siku. Sijui huyu mtu aliponywa Jumapili ama aliponywa Jumatatu, lakini ibada yake alikutwa katika nini? Ibada. Yesu asifiwe. Hakuwa madhabahuni. Haleluya. Mahali alikutwa hapo ilikuwa ni ibada yake tayari, akiwa tayari kumngojea Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Na alipomwona alimwangukia, akamwambia ukitaka waweza nitakasa. Haikutake long, haikuwa ngumu, maana aliona moyo umefanya nini? Ambia mtu siuvunjike uone Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Leo tunaongeleshwa kuhusu kumpa Lakini hauwezi kutoa sadaka wakati hujajiandaa huo moyo wako kuwa ibada iliyo hai. Na ibada iliyo hai inaandaliwa vipi? Kwanza unaiandaa kwa kutubu dhambi zako. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu duniani. Sisi sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na kisha tukatenda dhambi. Yesu akawaambia, msiniite mtakatifu, maana hakuna mtakatifu ila Baba wa mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiwa chini ya jua hatujakamilika. Tunayo macho ya kuangalia na kwengula, tunayo masikio ya kusikia vitu ambavyo sivyo na tukaenda navyo. Glory be to God. Haleluya. Tunao ulimi wa kuongea, tukafikiria tumeongea vizuri, kumbe tumetenda dhambi. Kwa hivyo katika ulimwengu tulio nao, tujue ya kwamba hakuna usalama. Usalama ni katika toba. Glory be to God. Usalama ni katika kutubu. Usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Glory be to God. Mungu anatafuta moyo ambao umekubali, umevunjika. Kanisa, nisikudanganye, elimu yangu haitanipeleka popote, pesa zangu hazinipeleki popote, ni zangu za matumizi yangu, lakini leo nikifunga jicho siko nazo tena. Glory be to God. Manyumba yangu leo nikafunga macho siko nayo tena. Hiyo itakuwa na watu wengine wakina Karanja wakifurahia. Jina la Bwana litukuzwe. Ka business ambako niko nako ni kangu saa hii, lakini nikilala hako nakaacha wapi?
Hapa.
Kina Njeri ndio mameneja hapo.
Mimi pia.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana sitaenda na kitu. So kila ambacho nitaenda nacho ni nini? Haleluya. Moyo wangu ndio utanisababisha niweze kuenda mahali panapotakikana. Glory be to God. Moyo wako ndio utaenda nao. Sijui moyo wako utakuwa umeuandaa vipi. Maana moyo ambao ni msafi huo utamwona nani? Lakini moyo utendao dhambi huo utakufa katika mauti. Glory be to God. So tufanyeje? Haleluya. Ni kuvunjika na kubondeka. Ni kuvunjika na kubondeka. Jina la Bwana litukuzwe. Moyo ndio utakao kusukuma kumwona Mungu. Na huu moyo kama haukuvunjika ukanyenyekea, hauendi popote. Jina la Bwana litukuzwe. Kile kiligusa Yesu moyo ili kumtakasa mwenye ukoma. Nyenyekea. Wataka kuinuliwa katika ministry yako? Hamkuniona mpaka niongee ndio mnione. Saa ingine nitaongea na mikono. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema unataka kuinuliwa katika ministry yako, shuka.
Amen.
Shuka. Usiwe mjuaji. Usiwe Mr. Know All.
Yes.
Nyenyekea ili Bwana akutane na wewe.
Amen.
Kama ni uimbaji uko nao, Bwana atauinua yeye mwenyewe tu. Ataangalia. Hata wakati atakapomwambia Bwana, kwa ajili ya hii huduma naomba uiinue. Lakini ataangalia, je, moyo wenyewe umevunjika? Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukivunjika, hiyo huduma itarezi mpaka watu wataanza kukushangaa. Hii kitu mtu amepata wapi? Lakini kwa sababu ya kufanya nini? Wale waliomuona baada ya dakika 10 yule mwenye ukoma, unafikiri waliongea mambo mangapi? Huyu ameenda kuoshwa wapi? Huyu ameenda kufanya. Lakini ni Yesu kwa ajili ya ibada aliyompa. Yule mtu Naamani akaambiwa na mjakazi, ukifika kwa nabii wetu kule Israeli, ukoma wako utatakaswa. Naamani maana alikuwa jemedari. Ambia mtu wao uko na cheo, jiangalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamani kwa sababu alikuwa jemedari wa jeshi, anasimamia jeshi la Samaria.
Ndio.
Akaambiwa na kajakazi kake ka nyumbani, bwana wangu akifika kule kwetu atapona. Alipofika anataka alakiwe. Eh? Alipofika langoni alimtaka nabii ainuke afanye nini?
Amlaki.
Hizo heshima heshima nyingi si za Yesu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naamani jeshi akafikiria jeshi wale waliofanya kazi na Elisha wote watainuka waende wakafanya nini? Wakamlaki. Lakini wakakuta wameketi wanangojea kuja kama ulivyo.
Ndio.
Jina la Bwana litukuzwe. Alipofika mahali pale, kwanza alikuwa ashakasirika kitambo, ibada imeondoka. Glory be to God.
Amen.
Unatoka nyumbani umekasirika, Nimekasirika, one, nisamehe maana nimekwazika. Katika jina la Yesu nisamehe Bwana. Naenda kwa nyumba yako, nisaidie nisiende kwa nyumba yako bure. Samehe na unitakase. Ondoa hii hasira, ondoa hii ghadhabu. Kuja kwa Bwana ukiwa umeandaa moyo. Naamani hakuandaa. Alipofika akaambiwa, nenda. Kabla hajaingia akaambiwa, mwambieni aende akanawe, akajizamishe mara 7 mto wa Yordani.
Mm. Yes.
Yaani huu mto, hakuna mto mzuri, mto mizuri kama Parpari sijui na nyingine gani, haiwezi kunitakasa mpaka nikazame huko. Wale watumwa wakamwambia, baba, ungeambiwa utoe mang'ombe na mambuzi na makuku na manyumba, si ungetoa ili utakasike hii? Na hii si ni dogo tu, si uende tu. Unajua kwa nini aliambiwa na akajizamishe?
Amen.
We, hauwezi kukutana na Mungu kama hujashuka.
Ndio. Oh yes.
Haleluya! Unaambiwa nenda ukashuke mara 7 ili uweze kukutana na Mungu.
Ndio. Amen.
Lazima ushuke ili Mungu akutane na wewe.
Na wewe.
Leo ndio naongelea kuhusu vile unaweza kukutana na Mungu wako na vile unaweza kumbariki Mungu wako na vile unaweza mlete karibu na wewe. Hakuna kitu chengine, ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kwenye kitabu kile cha Luka. Luka 8 pia. Luka 8 40 to 42. Luke 8 40 to 42.
Luka Mtakatifu.
Alipomwona Yesu, maandiko inasema ya kwamba akaenda mbio akapiga magoti.
Mm.
Mpendwa, nashangaa walokole wa leo tumejazwa na roho mpaka tumekuwa kiroho roho.
Ndio.
Haleluya. Hatuwezi kunyenyekea, hatuwezi kunyenyekeana sisi kwa sisi. Lakini Yairo, mkuu wa sinagogi, mkubwa, si kama Priska, mkubwa, akasikia habari za Yesu na alipomwona, maandiko yanasema akaenda mbio akapiga magoti, akamsihi aingie kwake. Glory be to God. Wakati tunapozungumzia aingie ndani mwake, ni kwamba alienda kwa Yesu akapiga magoti akimhitaji Yesu aingie moyoni mwake.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tena akamlilia akamwambia, mwanangu ni mgonjwa, mwanangu wa pekee. Saa hii ni mtoto wa miaka 12. Glory to God. Your ministry now it is 12 years ago. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haleluya.
Amen.
Hiyo huduma yako iko na miaka 12 na hata pengine haijafika 12, lakini imeenda kiwango cha kwamba unahitaji iwe imeinuliwa, but mpaka leo iko pale pale, hauwezi kusonga mbele maana umefinyiliwa.
Mm. Eh.
Glory be to God. Nyumba yako ina miaka 12 lakini bado haijasimama, inatingika.
Mm.
Yesu yule Yairo akamwambia, Bwana, mtoto wangu wa pekee.
Mm.
Mtoto wako wa pekee leo ni nini? Najua utaangalia Naomi ama uangalie Dani ama uangalie Mbesi ama uangalie nenda tuangalie yule utakayeangalia, siuende waangalie.
Mm.
Sijui na wewe ambao una mtoto unaangalia nini?
Mm.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
But mtoto tunamwongelea leo, ule wokovu wako na ministry you have, hiyo ndio tunaangalia, hiyo ndio mtoto ambao Yairo akaenda akasema, sasa angalia, unasikia ni mkuu wa sinagogi hii, twende nayo polepole. Ina mambo mengi pale inaongelea kuhusu huyu mtoto, sijui ni nini kilikuwa kimekwama hakiendelee, mpaka akasema ni kigonjwa, yani ile kazi ile huduma imekuwa yani mark time haiendelei, ni pale pale. Yairo akajua hakuna mtu anaweza niinua katika hali hii, hakuna mtu anaweza kuinua huduma yangu isipokuwa hii. Akaenda mbio akapiga magoti.
Ndio.
Jina la Bwana litukuzwe. Akapiga magoti akamwambia Bwana, mtoto wangu yuko katika hali ya kufa. Wangapi wanajuanga watoto wao wakiwa wagonjwa? Zanzibar. Nauliza, wangapi wanajuanga watoto wao wakiwa wagonjwa? Na usiniambie yule Esther. Jina la Bwana litukuzwe. Mtoto wa rohoni ni wangapi wanajuanga mimi saa hii siendelei vizuri, surely vile nimefikia kiwango hiki siendi vizuri, ukweli siko vile natakikana niwe.
Ndio.
Wangapi wao wanajua? Ukiingia spiritual Unajijua vile ulivyokuwa na vile uko na vile hapo mbele ulivyo, unasema ukweli siendelee vizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Yairo akaangalia akaona mtoto wake akielekea kufa. Siku moja ya Mungu nikaja hapa, nilikuwa na pasta wangu mwingine, nilikuwa nimebebwa kutoka headquarter. Pasta huyo alipoletwa hapa alivuruga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimseme amen, nataka yaani mhuduma. Sasa tuseme mama ya gando.